Mwathani agocwo.
Mwathani agocwo, Bwana asifiwe. Anasifiwa na nini?
God have mercy upon us.
Mwizi wewe. Hawa waongo wanaua watu. Anakuja waue watu alafu wakuje kanisani. Apewe mic, bishop akae chini, muongo asimame hapa aongee mambo ya Mwathani agocwo, mwe inata iwe. Nikuone hapa siku moja. Nitapiga gita masaa 6 mpaka utoke uende.
Hapana.
Really?
Sio mimi.
We. We. One time. Yaani hamusikii kitu kingine. Ground inasemaje? We. We. Msiwache waniletee kisirani hapa ni waue na mimi ni walaani. Cameraman onyesha hawa. Ati mmesemaje? Guy. Lakini saa ingine nyinyi hata nyinyi mko na vituko. Hamsikii mnavunjwa miguu? Hamsikii mtavunjwa miguu?
Askari apigwe risasi miguu. Come again. Askari apigwe risasi miguu. Wasafiri waende mbinguni. Yes.
Where are you going now? Where are you going now?
Wewe polisi, we polisi.
Kwenda. Where?
Wewe ule askari.
Mtu kama huyo apigwe risasi miguu. Kama wasafiri waende mbinguni.
Bado, bado, bado.
Askari wa Kisii hata mkuje water station hatutaki ujinga.
Ashughulikiwe, aende hospitali, akienda kotini.
What kind of human being is that?
Hapana ogopa.
Look at my face. Like I could have killed a lot of people.
Sasa ukitembea wewe ni security kiwewe. Tembea na mao.
Hatutaki mchezo.
Na mimi nikikasirika na kuanga Muluya.
Nitakupiga kofi toka hapa.
Oh.
Let me give you another hint that if you thought it's only humans who elect members of parliament and have a legislative body, I invite you to go to Naivasha and you will find a phenomenon called the baboon parliament, where baboons meet regularly at a particular place, at a particular time, and they discuss their legislative issues.
My lord, I wonder.
My good friends at the Kenya Power and Lighting Company, niliwapatia amri ya kwamba go and switch off a whole.
Kama Sifuna ameongea, ako na haki ya kuongea.
Sifuna.
Mimi ndio Sifuna.
Lakini najua uliuliza milioni 300 ili utuunge mkono. Mimi nataka nikwambie Sifuna, hatuwezi kukupea hata ndururu. Unataka ukae Nairobi uongee Kiingereza mingi hapo na upewe milioni 300. Hiyo haiwezekani.
I've never seen a PhD who hangs out with class 2 dropouts, because what you do then is that you reduce the average intelligence to at least class 8. How are you a PhD hanging out with Sudi?
Can you compare me with you, Sifuna? You know, my IQ and your IQ, it is not even a quarter. I'm in another class.
That cannot be true. So we want to tell him we might not have PhDs, but we know how we feel about our country and where the country needs to be. And we will say these things, Trevor. Nobody will scare us.
Nataka nikwambie Sifuna, utashangaa. Utapiga kelele kwa hiyo TV, utapiga kelele kwa chukua.
Wanasema huyu Sifuna kazi yake ni kwenda kwa TV.
Bwana Sifuna, ongea na waandishi wa habari.
Hiyo TV si yangu. Hata wewe kama una maneno ya kusema unaweza itwa huko useme mambo yako. Enda pia wewe ujieleze. Kama hauna namba ya Yvonne Okwara sema saa hii nikupatie. Nimwambie hata wewe una maoni unataka kwenda kusema.
Saa hii kanaongea maneno mingi unafikiri kuna kitu yote anajua. Kumbe nyinyi mlishapima yeye mkajua hii mtu roho yake ni mbaya.
Serikali ya wenyewe, serikali ya wafisadi, serikali ya wauaji, serikali ya abductors. Mtatuambia nini bwana?
Kama wewe uko na ubroka yako, enda tafuta Gachagua. Mwende mfanye harambee huko Amerika, mfanye nini huko, mtafute pesa kwa wajinga. Lakini watu werevu wote wako kwa broad based na tutashikana tufanye kazi kwa pamoja.
We are not here to play games.
Kama Sifuna ameongea, ako na haki ya kuongea. Ako na haki ya kuongea. Kama wewe unatofautiana na yeye kimaoni, sema yako.
Baba, nalaumiwa kwa kusema kwamba mimi chama changu ni ODM. Hiyo makosa iko wapi? Nalaumiwa kwa kusema kiongozi wangu ni Raila Amolo Odinga na bado yuko hapa. Watu wanaongea ni kama baba hayuko. Kwani huyu ni nani bana? Baba, maisha yangu yote nimejua kiongozi mmoja peke yake. Ninajua kiongozi wangu ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga.
Na baba akisema left tunaenda wapi? Na akisema right tunaenda wapi? Na akisema fire tunafanya nini?
Wewe unakuwaje mwanachama wa ODM? Unasema baba akisema left ni left, right ni right, lakini unasimama unasema 2027 si tunaunga mtu mwingine. Baba amekutuma useme hiyo mimba. Baba ndiye amekutuma useme hiyo vitu.
Fire si fire.
Juzi karibu niulize baba, lakini baba alikuwa nje. Baada ya kumsikiza Sifuna kwa TV, nikasema why is this young man contradicting the party leader? Kumbe sikujua ni nyinyi mko nyuma ya Sifuna.
Atwoli alikuwa hapa. Mimi namheshimu Atwoli, hata 2022 alinisupport. Nilikuwa nataka akae hapa asikie. Mtoto wangu mwenye ako na miezi 8 alinituma kwa Atwoli.
Nyinyi ni shenzi sa.
Aliniambia kwa nini Atwoli anasema wanyama watolewe Nairobi National Park na sisi tunapenda hao wanyama. Nilikuwa nataka nimuulize, jameni Atwoli, wewe umekuwa hapa, umepeleka watu wako wote huko, mabibi zako, watoto, wajukuu wameona wanyama National Park. Inakuwaje ukifika hii umri unasema tutoe wanyama pale tuweke apartments?
Leo ndio nimejua nyinyi ni shenzi sa.
Tumesema Ruto must be one term sababu ya overtaxation of the people of Kenya.
One term, Kasongo, Ruto must go is not enough.
Hata mimi wakati nilichaguliwa niliambiwa one term na niko third term.
Ya kwamba tumeamua William Ruto ni one one.
To me, that sounds like the wash wash conmanship. What are your reasons for this Ruto must go?
When the Gen Z's protest started in 2024, he said it was my deputy and Uhuru. They are the ones who have incited people. He stayed after 3 weeks, he said no. It is the NGOs and the civil society. He stayed after another 4 weeks, he said it's Ford Foundation.
We cannot replace a plan you don't like with nothing.
The other day, he said it's the church. He went back again, he said it's the opposition. This Sunday, he said it's the parents. Yeah? He said it's poor parenting. William Ruto, please, can you make up your mind what ails your country?
Ako na bitterness, ni mwenda wazimu, sio kichwa yake sio mzuri Bishop. Angepimwa huyu angepelekwa hospitali mzuri atalazwa. Akabaki huko huko. So msijali, alikuwa rafiki yangu sana ule, mimi najua yeye kichwa ndio mbaya.
Mtu anaitwa wa Munyoro.
Na sisi hatuwezi enda mambo ya Wamunyoro, kwa sababu Wamunyoro alikuwa amesema amewekea baba nini mtego. Sasa badala azungumzie Wakenya wote, yeye anazungumza mambo ya kabila moja. Hakuna vile sisi tunaweza fuata mtu ambaye ameshikwa wazimu, kichaa na ukabila. Gachietho chietre koso kik chietre.
Sisi tunataka kusupport serikali ya broad based. Watu walisign MOU, si namna hiyo? Si kulikuwa na memorandum? Yule mtu anaweza sema hiyo memorandum imekufa ni baba peke yake.
Na watu wetu ndio waliandika ile memorandum of understanding. Wakina Sifuna waliandika hiyo. Mimi nimekuja tu kunisomea mimi hii ndio tumeandika.
Hatuwezi kunyamaza ati kwa sababu kuna muungano. Wanaua vijana, mnataka Sifuna anyamaze? Wakiua vijana tunyamaze? Tuseme tusiseme? Wakiiba pesa yenu tunyamaze? Tuseme tusiseme? Wakinyanyasa kina mama tunyamaze? Tuseme tusiseme?
Nimeona ndugu yangu mmoja Sasa amekuwa suddenly clever. Yeye sasa iko na akili mingi, anaongea mingi.
Mimi sijasema ati mimi usiongee kwa chama namna hii. Sema hata kama unaona baba anafanya makosa, sema. Mniambie mimi wewe sasa naona wewe umezeeka, rudi nyumbani. Wanasema baba rudi Bondo.